FaaidaTV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Darasa yetu ya leo katika somo hili la aqida, leo bado tupo katika mwendelezo wa aqwalu salafi ridwanullahi alaihim katika mlango hatari wa majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa iliyopita tulinukuu baadhi ya aimma wanawazuoni maimamu wanne katika athari zao kuhusiana na majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado tupo katika utaratibu ule ule wa kunukuu maneno ya salafu salih ridwanullahi alaihim, namna gani walipita katika mlango huu wa majina na sifa za Allah tabaraka wa Taala. Leo tutasoma nukuu mbili, maneno ya sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, lakini vile vile tutasoma maneno ya mmoja katika tabi'in Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa ardah. Bado pia ni kuhusu katika mlango huu wa majina na sifa za Allah Subhanahu wa ta'ala, namna gani wao walipita na sisi inatakiwa tupite vipi. Faslun fil hathi ala al-ittiba'i wat-tahdhiri min al-ibtida'i fi ad-din. Qala al-musannif rahimahullah, kalamu Abdillah ibn Mas'ud wa Umar ibn Abd al-Aziz radiyallahu anhuma fi as-sifati. وقال عبد الله ابن مسعود رضي الله عنهما رضي الله عنه: اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. وقال عمر بن عبد العزيز كلاما معناه: قف حيث وقف القوم فإنهم عن علم وقفوا وببصر نافذ كفوا ولهم على كشفها كانوا أقوى وبالفضل لو كان فيها أحرى. فلئن قلتم حدث بعدهم فما أحدثه إلا من خالف هديهم ورغب عن سنتهم. ولقد وصفوا منه ما يشفي وتكلموا منه بما يكفي، فما فوقهم محسر وما دونهم مقصر. لقد قصر عنهم قوم فجفوا وتجاوزهم آخرون فغلوا، وإنهم فيما بين ذلك لعلى هدى مستقيم. Maneno haya ni mwendelezo wa nukuu za wema waliotangulia katika masala ya majina na sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuangalie maana ya maneno yao haya yanamaanisha nini. Pale aliposema faslun fil hathi ala al-ittiba'i, mlango huu au faslu hii fil hathi ni katika kusisitiza ala al-ittiba'i, katika swala la kufuata, yani tuwe wafuasi, tuwe ni wenye kufuata. Watahdhir, na maneno yanayokuja katika mlango huu yanatahadharisha minal ibtida'i fi din, kuzua katika dini. Kwa hiyo Waislamu tunahimizwa kuwa ni wenye kufuata na tusiwe ni wenye kuzua, na hasa katika masala ya aqida, lakini hasa hasa katika mlango wa majina na sifa za Allah. Hapa sisi tunatakiwa kufuata na sio kuzua. Sasa zinatajwa nukuu. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, kalamu Abdullah ibn Mas'ud, amenukuu maneno ya Abdullah ibn Mas'ud wa Umar ibn Abdul Aziz, na maneno ya huyu Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwaendee wawili hawa, fi sifati, maneno yao wanayazungumza kuhusiana na sifa za Allah tabaraka wa taala. Wanasemaje? Kabla ya kutazama wanasema nini, tupate tarjama kidogo kuhusiana na huyu sahabi jalil ambaye amenukuliwa maneno yake. Kwa hiyo mtunzi wa kitabu kwa darsa tunayosoma leo amenukuu maneno ya sahabi na amenukuu maneno ya tabi'i. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu min as-sabiqin al-awwalin al-muhajirin, ni katika watu wa mwanzo mwanzo waliotangulia katika Uislamu, lakini vile vile ni katika watu wa mwanzo Abdullah ibn Mas'ud katika watu waliohama. Na masahaba, ndugu zangu katika imani, wanazo manaqib. Manaqib manake sifa, kila mmoja ana sifa zake. Lakini pia hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anawagrade, anawaweka kama inavyosemwa anzilu nasa manazilahum, wawekeni watu kwenye nafasi zao ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka. Masahaba kwa ujumla wao wote ni watukufu, wote ni waadilifu, wote ni wema, tunakubali fadhila zao, lakini as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar, hawa nao wana nafasi yao. Hata Allah subhanahu wa ta'ala ametambua nafasi zao. Allah jalla waala anasemaje? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, hawawezi kulingana miongoni mwenu man anfaqa, yule aliyetoa mali yake, min qabli al-fathi, kabla ya fathu Makka, ni kipindi ambacho mchango wao unatambulika, ulikuwa unahitajika katika kipindi kigumu kuinusuru dini. La yastawi minkum, hawawi sawa sawa miongoni mwenu. Haya ni maneno ya Allah, anatambua kuwatambua wale waliojitolea wa mwanzo katika dini. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath, hawatokuwa sawa sawa miongoni mwenu. Kweli nyote ni masahaba, lakini wale waliotoa mali zao min qabli al-fath, kabla ya kufunguka mji wa Maka na Uislamu kupata ushindi, waqatal, na wakapigana safu kwa safu pamoja na Mtume sallam. Akasema Allah, ulaika a'dhamu darajatan, hao wana daraja kubwa mbele ya Allah, minalladhina anfaqu min qablu min ba'du waqatalu, kuliko wale waliotoa mali zao baada ya fathu Makka na wakapigana. Unaona kwamba wanatambuliwa kwa nafasi zao. Lakini vile vile masahaba watukufu waliohudhuria vita vya Badri, ambayo ndio vita ya kwanza katika Uislamu, ambayo ilikuwa mustakbali wa dini unategemea kushinda au kushindwa pale. Hawa nao walikuwa na heshima za aina yake katika Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine ilikuwa pengine mtu akiteleza kama mwanadamu akafanya jambo, Mtume hamlaumu, anasema huenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali yake aliyoifanya katika vita vya Badri Allah amemsamehe. Kwa hiyo utaona kwamba ule umwanzo na kutangulia katika mambo ya kheri na kulianzisha jambo au kuliwezesha likasimama, hawawezi kuwa sawa watu katika dini. Sasa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu minas sabiqin, ni katika watu wa mwanzo waliohama mwanzo, wayamtazu bililmi walwara'i walibadati waliqtida'i birrasul. Wakati mwingine napenda kutaja tarjama kidogo ya masahaba tupate kuwafahamu, tupate kujua nafasi zao. Abdullah bin Mas'ud, moja katika sifa zake alikuwa ni mwanachuoni. Kwa masahaba alikuwa ni katika masahaba wenye ilmu, wal ibada, na ni katika watu wa ibada kikweli kweli.
Waliqtidai birrasul sallallahu alaihi wasallam, lakini pia alikuwa ni katika watu ambao wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu. Fahuwa min akbari ulamai sahabati wa fuqahaihim, alikuwa ni katika watu wanaoifahamu sheria, lakini pia ni katika wanazuoni. Ukitaja katika masahaba wanawazuoni, kwa sababu masahaba walikuwa kila mmoja ana position yake. Kuna watu ni mujahiduna fi sabilillah, wao walijikita huko, na kuna watu ni fuqaha wanawazuoni, na kuna watu kila mmoja alikuwa na nafasi yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatambua hivyo kwa nafasi zao. Kwa mfano, alitaja wakati mwingine anayekuzidini katika faraidhi ni fulani, anayekuzidini katika kujua halali na haram ni fulani. Kwa hiyo Mtume alitaja takhasus, kuspecialize katika mambo ni jambo lipo katika dini, kwamba huyu ametakhasus na kitu fulani, huyu ametakhasus na kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani mtu akawa ni bahari katika dini kwamba kila kitu anajua, haiwezekani. Kwa hiyo utakuta Uislamu pia umetuwekea mfumo wa kugawana majukumu. Kuna watu wao walikuwa ni wafadhili wa Uislamu. Ikizungumzwa kutoa, yeye hiyo ndio nafasi yake. Mtume akitaja kuna jambo fulani, anambia Rasulullah, mimi nitafanya. Kwa hiyo pia nasi inatakiwa tusimame hivyo. Bahati mbaya katika zama zetu hizi kuna watu wameingia katika Uislamu ili Uislamu uwabebe. Si vibaya, lakini wewe nafasi yako ni ipi? Leo hii yanapotokea baadhi ya matatizo, lawama hutupiwa mashekhe. Ukimuuliza Muislamu wa kawaida, kwa nini hali yetu iko hivi? Kwa nini tumefika hapa tulipo? Mtu atakwambia tatizo ni viongozi wetu. Wewe uko sawa 100 kwa 100, tatizo ni viongozi. Wewe kwa nafasi yako umefanya nini kufanyia Uislamu? Lau kama kila mmoja angelisimama kwenye nafasi yake akatekeleza jukumu lake, na tukawa hatuna utaratibu wa kusoteana vidole, fulani ndiyo tatizo, fulani ndiyo tatizo, hakuna anayesema mimi naweza nikawa ni tatizo, hakuna anayesema hivyo. Fahuwa min akbari ulamai sahaba, yaqulu radiyallahu anhu. Sasa tuone anasema nini katika masala haya tunayozungumza. Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u. Ittabi'u, fuateni, yani ma jaa fil kitabi wa sunna, fuateni. Tufuate nini? Yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume. Na maneno haya yanafanana na maneno ya Allah katika surati al-A'raf aya ya 3. Kwa hiyo kana kwamba amekoti maneno ya Allah tabaraka wa taala pale Allah tabaraka wa taala anaposema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, katika surati al-A'raf aya ya 3. Allah anasema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, yafuateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Bwana wenu, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na Abdullah ibn Mas'ud anatuhusia, anawahusia Waislamu, ittabi'u, kuweni ni watu wenye kufuata, wala tabtadi'u, wala msiwe ni wenye kuzua katika dini. Pia na maneno haya wala tabtadi'u yanaafikiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'ir rashidin, na pale aliposema wa iyyakum wa muhdathatil umur, jiepusheni na mambo ya kuzua. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anatuambia ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizue, na hasa katika masala mazima ya aqida. Kisha akasema faqad kufitum, kwa sababu nyinyi mshatoshelezwa. Kuna watu ambao wamekutoshelezeni nyinyi, hamna haja ya kuzua katika dini. Kuna watu wameipokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameielewa vilivyo, wamekufikishieni. Sasa ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, msizue ya kwenu. Fuateni wala msizue. Faqad kufitum, ay la tahtajuna ila ziyadatin wa ila takalluf, hamna haja ya kutafuta kuongeza chochote katika dini wala kujikalifisha mambo ambayo hayakuthibiti katika dini. Yakfikum An ta'malu bima jaa fi kitabillah wa bima jaa fi sunnati rasulillah, inakutosheni nyinyi kuyafanyia kazi yaliyokuja katika kitabu cha Allah na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliyosema masahaba. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama Waislamu, kama waumini tuliokiamini kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wetu ni nini? Al-ittiba'u lal-ibtida', ni kufuata na sio kuzua. Na maneno haya yanasemwa na mmoja katika wanafunzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa. Anatuhusia jambo la kufuata na sio kuleta au kufanya bid'a katika dini. Ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, nyinyi mmekwisha kutoshelezwa. Ai kafakumus sabiquna muhimmata ad-din haythu akmala Allahu ad-din, wamekutoshelezeni waliotangulia majukumu ya dini, wameipokea wakaielewa safi kutoka kwa mtume, na nyinyi ipokeeni kutoka kwao kama vile walivyoielewa, msiongeze ya kwenu. Hizi ndio nasaha na ni wasia kutoka kwa huyu sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa arda. Kisha akasema mtunzi wa kitabu, akanukuu, baada ya kunukuu maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akanukuu maneno ya mmoja katika tabi'in. Nani huyu? Umar ibn Abdul Aziz. Huyu bwana Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ni mmoja katika watawala waliopita katika daula al-Islamia katika zama za daula Bani Umayya. Umar ibn Abdul Aziz anatajwa katika tarehe yake ni mmoja katika watu ambao walisimamisha utawala ala minhaji nubuwa, kwa mapito yale yale na utaratibu ule ule uliokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika utawala wake kheri zilienea sana. Umar ibn Abdul Aziz kana khalifatun adil wa imamun jalilun wa alimun rabbani, alikuwa ni mmoja katika makhalifa waadilifu, kiongozi aliyekuwa bora kabisa, mcha Mungu. Naye yamenukuliwa maneno yake, anasema qif haithu waqafa alqaum, wewe Muislamu mwenye imani, wewe mwenye kukiamini kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, qif, simama, haithu waqafa alqaum, pale waliposimama watu. Watu gani? As-sahaba watabi'un watabi'ihim biihsan. Wewe waliposimama na wewe simama hapo hapo. Maana yake ni nini? Jambo ambalo masahaba hawakulisema wewe usiliseme katika dini, na jambo ambalo hawakulisema wanafunzi wa masahaba ambao ni tabi'un katika dini, wewe usiliseme, kwa sababu ingelikuwa ni kheri walitakiwa watutangulie wao. Lau kana khairan la sabaquna ilayhi, ingelikuwa ni kheri katika dini wangelitutangulia wao kuifahamu, kwa sababu haiwezekani elimu hii au kheri hii masahaba hawakuielewa, tabi'una hawakuielewa, tabi'u tabi'in hawakuielewa, ukaja kuielewa wewe. Na kama itakuwa hivyo basi ina maana dini na mapungufu wa hasha. Allah Jalla wa Ala amethibitisha al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kama mnakumbuka juzi tulinukuu maneno kwamba ulama wanasema mtu mwenye kuzua katika dini maana yake anamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo mawili. Jambo la kwanza, imma unamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna haki alijua hakuifikisha. Kwa sababu tukikuona unafanya jambo katika dini na wewe ukalinasibisha ni katika dini, tukirudi kwa Mtume hakulifanya, na maana wewe una maarifa ambayo Mtume hakuyajua. Hiyo ni tuhuma ya kwanza. Tuhuma ya pili, unamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alifanya khiana, kwamba kuna kheri alijua alafu akaificha, hakuufikishia umma. Wewe sasa umekuwa ndio unaotakia umma kheri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuhuma zote ni tuhuma mbaya. Ndiyo maana tunaambiwa na tunahimizana kwamba tusimame pale waliposimama, tutosheke na uelewa wao katika dini. Ndio asema qif haithu waqafa alqaum, simama pale waliposimama watu. Fa innahum, hakika wao, Wakitajwa watu hapa tuelewe ni watu gani wanatajwa: masahaba, tabi'un, tabi'u tabi'in, zile qurunul mufaddala. Fa innahum, hakika wao, an ilmin, ni kwa misingi ya elimu, waqafu, walisimama hapo waliposimama. Yani elimu yao iliwapelekea wasimame hapo, ndiyo maana hawakuchupa, hawakwenda zaidi. Kwa uelewa wao na elimu yao, vile walivyopokea kutoka kwa wale wanafunzi wa Mtume sallam, wakasimama hapo. Na wewe simama hapo. Fa innahum, hakika wao, an ilmin, kwa misingi ya elimu, waqafu, walisimama hapo waliposimama. Sio kwa sababu ya ujinga, sio kwa sababu hawakujua, la. Wabibasarin nafidhin, na kwa jicho lenye kupenya hasa la ndani, kafu, walijizuia. Walijizuia na nini? Kuongeza katika dini. Yani walikuwa na jicho lenye kuona undani wa sheria, ndio maana wakasimama hapo waliposimama. Wabibasarin, na kwa jicho au kwa mtazamo, nafidhin, wa ndani wenye kupenya, kafu, walijizuia na kuongeza katika dini. Na makusudio ya jicho hapa inatajwa, almuradu bilbasari huna basarul qalbi wa huwa alilmu, linakusudiwa jicho la moyo ambayo ni maarifa. Kwa hiyo kwa sababu ya misingi ya elimu na maarifa ya ndani waliokuwa nayo, annahum ra'au anna hadha shay alladhi tawaqqafu fihi wa kafu anhu ra'au annahu la khaira fihi fatarakuhu. Jambo lolote ambalo wamesimama katika jambo hilo, waliona kwa misingi ya elimu waliokuwa nayo kwamba halina kheri, wakaacha, wakasimama pale waliposimama. Kwa hiyo wewe Muislamu mwenye imani katika masala ya aqida na hasa katika mlango wa sifa na majina ya Allah, lile waliloliacha masahaba hawakulisema, zile sifa ambazo hawakumsifu nazo Allah jalla waala na zile walizozithibitisha kwa Allah zikutoshe. Simama hapo waliposimama, sema yale waliyosema, usije na ya kwako ya kuongeza. Fala tuhdith shay'an lam yaquluhu, usije ukazua kitu ambacho wao hawakukisema. Kisha akasema walahum ala kashfiha kanu aqwa, walahum ala kashfiha kanu aqwa, ay indahum qudratun ilmiya, walikuwa na uwezo wa kielimu. Walahum ala kashfiha, na wao wana, lahum wana au wanamiliki, ala kashfiha, katika kufunua mambo, kanu aqwa, walikuwa na nguvu zaidi. Yani kwamba kama utasema ukaja na hoja kwamba unajua sisi tumekuwa na utafiti mkubwa, na hizi ndio hoja za watu wa batil. Unajua sasa hivi elimu imepanuka, kuna mambo hawakuyajua wao, sasa hivi tunasoma kwa mapana na marefu. Wanawazuoni katika wema waliotangulia salafu salih wanasema katika masala ya dini, na haya maneno ndugu zangu naomba yaeleweke vizuri, hayamaanishi kwamba ni maneno yanafunga uwezo wa kufanya bahthi katika masala ya elimu. La, mlango wa kufanya bahthi huko pale pale, lakini kuna masala katika dini ni tauqifia. Yani huwezi kuongeza tafiti utakavyotafiti, huwezi ukatafiti ukaja na jipya katika sifa za Allah. Huwezi ukatafiti ukaja na jipya katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukatafiti ukaja na jipya katika mlango wa aqida, haiwezekani. Kwa sababu masala ya aqida ni tauqifia. Vipi? Tunarudi Qur'ani imesemaje, hadithi zimesemaje, basi. Na ndiyo maana wanawazuoni wanasema hakuna ikhtilafu katika mlango wa aqida. Yaani asije mtu akakuchanganya akasema unajua katika dini ikhtilafu zipo bana. Wanawazuoni wameikhtilafiana, tunaruhusiwa kuikhtilafiana katika mambo. Tunaikhtilafiana ndiyo katika nini? Ikhtilafu zipo katika masailul ijtihadiyya, katika masail ambayo mlango wa ijtihadi uko wazi. Na wallahi thumma wallahi hakuna masala ya ijtihad, hakuna mwanya wa kufanya ijtihadi katika masala ya aqida huko, kwa sababu aqida ya haki ni moja, la yatajaza, haigawanyiki.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwa mujibu wa research niliyofanya mimi na bahthi niliyofanya katika masala ya pengine sifa za Allah pale aliposema kwamba Allah na mkono hapa itakuwa maana yake ni hivi. La, tunarudi tu Qur'ani imesemaje, Mtume kasemaje, masahaba walielewaje, kuisha habari. Ikhtilafu ziko katika masala ya kifiqhi, na wanawazuoni al-a'immatul arba'a na wengineo wametofautiana sio katika aqida, wametofautiana katika furuu, sio katika usuli. Usulu dini ni yale mambo ambayo ndio misingi ya dini. Yaani wewe unaweza ukafanya pengine, wanawazuoni wana maneno yao wanasema, kwa mfano mtu unamuuliza kauli ya Allah Jalla wa Ala, na hizi ni katika nini zile nini fukaha ilmia, kwamba kuna mwalimu mmoja alikuwa, yani unajua tunapoamiliana na wanafunzi inaweza ikafika pahala wanafunzi wakajua weakness yako ni katika nini, huyu bwana ana mapungufu katika kitu fulani. Sasa ilikuwa anapoulizwa jambo asilolijua anasema fil mas'alati khilaf, haya mambo yana ikhtilafu, kwa hiyo si mambo ya kunani, yana ikhtilafu ndani yake. Sasa wakaja siku moja wanamuuliza, ya Sheikh, a ilahu ma Allah? Asema fil mas'ala khilaf, yani kuna Mungu mwingine pamoja na Allah, anasema kuna ikhtilafu pia hapo. Kweli pana ikhtilafu hapo? Umeona? Sasa asije mtu akakudanganya kwamba katika masala ya aqida kuna ikhtilafu. Ikhtilafu itakayokuwepo labda mtu kashika aqida batila, na aqida iliyokuwa sahihi imejengeka katika misingi ya Qur'ani na Sunna, dalili ziko wazi. Kwa hiyo anasema walahum ala kashfiha kanu aqwa, kama wangelitaka kuyafunua mambo walikuwa wana uwezo mkubwa katika kuyafunua mambo. Kisha akasema wabil fadli law kanu fiha ahra, wabil fadli, na kwa kustahiki fadila, law kanu fiha, law kana fiha, lau zingelikuwamo fadla katika nini? Yani katika kuyafunua mambo ambayo Qur'ani haikuyazungumza wala hadithi haikuyazungumza. Lau kule kupekua pekua mambo ambayo wala hayajathibiti katika Qur'ani wala katika Sunna, yangelikuwa au ingelikuwa kitendo hicho kina fadla, lau kana fiha ahra, wao wanastahiki zaidi. Yani fadla hizo zingelikuwamo fadla katika kuyazungumzia mambo ambayo hayajathibiti na pengine kupekua pekua na kutafiti mambo ambayo aslan uwezo wa mwanadamu katika kuyapekua haupo, ingelikuwa jambo hilo lina kheri ndani yake, basi wao wangelikuwa wanastahiki fadhila hizo. Na maanisha hivi, masahaba walivyokuwa na pupa na dini, masahaba walivyokuwa mstari wa mbele kuijua haki, lau ingelikuwa katika kuyaulizia na kuyatafiti na kuyafanyia uchunguzi na kujikalifisha majina na sifa za Allah, lingelikuwa jambo hilo lina fadhila, basi tungeliwakuta wao wana haki zaidi. Sio kama nimeeleweka Kiswahili. Kwa pupa yao waliokuwa nayo ya kuijua haki, lau jambo hili la kuipita Qur'ani na Sunna, eti unafanya utafiti katika sifa na majina ya Allah, hali ya kuwa mambo haya ni masala tauqifia, unatakiwa usimame pale waliposimama, basi ingelikuwa lina kheri hilo na fadhila jambo hilo, kanu ahra, wao walikuwa wanastahiki zaidi fadhila hizo. Lakini kwa kuwa hawakufanya hivyo, hawakujishughulisha na hayo, maana yake kufanya hivyo hakuna fadhila yoyote. Ndio maana tunatakiwa tusimame pale waliposimama na pale ambapo Qur'ani na Sunna ziliposimama. Sasa baada ya maneno haya, mtunzi wa kitabu Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala akakadiria swali ambalo mtu anaweza akalitengeneza akipewa majibu kama haya. Anaweza mtu akauliza swali kwamba haya mambo ambayo wewe Sheikh unayazungumzia hayakuwepo zama hizo, yametokea baada yao, ndio maana wao hawakutafiti. Ni swali muhimu, sio muhimu? Ukilitazama unaona kama muhimu. Ndio akasema fala in qultum, kama nyinyi mtasema na kudai Hadatha ba'dahum, haya mambo tuliyoyaongeza katika mlango wa aqida yamekuja baada ya hao unaotutajia kwamba turejee kwao. Imeeleweka hili swali? Kama mtasema hivyo, majawabu yatakuwa hivi: fama ahdathahu illa man khalafa hadiyahu, hayo mnayoyaona yamezuka, fama ahdathahu, hakuna aliyeyazua, illa isipokuwa man khalafa hadiyahu, wale waliokwenda kinyume na muongozo wao. Kwa hiyo wamezua mambo ambayo hayakuwapo yakawashughulisha. Kwa sababu gani? Wameacha muongozo uliokuwapo. Kisha akasema waraghiba an sunnatihim, na wale ambao raghiba an sunnatihim, wameuacha mwenendo wao. Hapa ndio mwisho wa jawabu. Kisha akasema walaqad wasafu minhu, na kwa hakika hao masahaba na tabi'un na wema waliotangulia, walaqad wasafu minhu, kwa hakika wamesifu, wametaja wasifu minhu, katika zile wasifu za Allah subhanahu wa ta'ala, ma yashfi, kwa kiasi kinachotosheleza, kiasi ambacho kinamwacha mtu hana hitajio la kutaka kujua chochote zaidi ya hayo walioyataja. Watakallamu minhu, na wamezungumzia katika mlango huo, bima yakfi, kwa kiasi ambacho kinatosha. Lam yuqassiru, hawakufanya uzembe katika hilo, yani fi umuri dinihim, katika mambo ya dini masahaba radhiyallahu anhum hawakufanya uzembe, wala siyama umuri la aqida wal asma'i was sifati, hasa hasa masala ya kiaqida na katika mlango wa majina na sifa za Allah, ma qassaru wala takasalu, hawakuwa wazembe, walizungumza katika masala hayo bima yakfi. Sasa kama walitutosheleza, fama fawqahum, yule ambaye anaona kwamba anaweza akawa juu yao katika mlango huo, fama fawqahum, yule atakayekuona kwamba anaweza akawa juu yao, muhassirun ay mughali mutajawiz, huyo atakuwa amechupa mipaka. Yani ukiona kwamba unaweza ukaielewa aqida kuliko walivyoelewa masahaba, basi wewe umefanya ghulu, na ghulu ni mbaya, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuzuia na akasema imewaangamiza waliokuwa kabla yetu. Wamadunahum, na yule atakayekuwa chini ya uelewa wao, yani ukataka kuelewa zaidi yao, umefanya ghulu, ukaelewa kinyume na vile walivyoelewa wao, muqassirun, huyo atakuwa amefanya uzembe. Kwa hiyo hali zote mbili hazifai, usielewe kuliko walivyoelewa wao na usiwe chini ya uelewa wao. Laqad qassara qaumun anhum, laqad qassara anhum qaumun, kwa sababu wako watu ambao walielewa chini ya uelewa wao, fajafau. Aljafa ni kama vile wakazembea. Aljafa, wakawa wameziacha haki za Allah tabaraka wa taala. Watajawazahum akharun, na kuna watu wengine wakawapita masahaba na wema waliotangulia katika uelewa, faghalau, nao wakawa wamepetuka mipaka. Wa innahum fima baina dhalik, na wao masahaba walikuwa baina dhalika, ay baina alghulu wat-tafrit, la ala hudan mustaqim, wakawa katika njia iliyonyoka. Na ndio maana tunasema au wanawazuoni wanasema siku zote, na hii ichukue ni kama nasaha kutoka kwangu na ni katika maneno ya ulama, siku zote linapotokea jambo lolote la ikhtilafu, siku zote yanapotokea mambo yenye utata katika mambo ya dini, unataka kuijua haki iko wapi, wanasema haki iko baina alghulu watafrit, hapa katikati. Alghulu ni kupetuka mipaka katika mambo, ukawa na mhemko. Atafrit ni kule kuchukulia poa kwa lugha ya sasa. Ndio Allah Jalla wa Ala anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, alwasatiyya fi kulli shay, kuwa kati na kati katika msimamo, la ghuluwan wala ifrat.
Hapa katikati. Na ukitazama aqida ya ahlu sunnati wal jamaa iko katika baina ya makundi haya mawili. Hakuna ghulu wala hakuna ifrat. Hapa katikati ndio kwenye haki. Tukamilishe sehemu ndogo ambayo imesalia. Baada ya kuiona matni ya darasa yetu ya leo, nataka kwa dakika chache hizi nifanye majumuisho ya darasa yetu ya leo. Bado tunaendelea kutaja nukuu za wema waliotangulia kuhusiana na msimamo sahihi wa Muislamu katika masala ya sifa na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa zilizotangulia tumeona na tumefahamu kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuzithibitisha, majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuyathibitisha, inahitaji mtu awe ametegemea dalili, imma katika Qur'ani au katika Sunna. Moja. Mbili, katika kutafsiri sifa za Allah na majina ya Allah vile vile ni masala tawqifia, maana yake tunasimama pale iliposimama dalili. Hatuwezi kumzidishia Allah Subhanahu wa Ta'ala jina au sifa ambavyo havikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala Allah tabarak wa Taala hakuthibitisha mwenyewe ndani ya Qur'an. Tumetangulia kutaja nukuu za baadhi ya aima, maimamu, tukataja baadhi ya nukuu zao, na leo ilikuwa tunataja maneno ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kadhalika maneno ya mmoja katika tabi'in Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Tumeona kwamba maneno yao wote wawili yanatuelekeza katika al-ittiba'u wa laysa al-ibtida', kufuata na sio kuzua katika dini. Kuna maneno tutakuja kuyataja hapa mbele katika darasa inayokuja, lakini kwa kuwa mnasaba wake umekuja niguse kidogo. Tunapozungumzia kufuata na sio kuzua, au tunapozungumzia bid'a katika dini, kuna baadhi ya watu ahlul ahwa, watu wenye kufuata matamanio, huingiza talbis na shubha kwa baadhi ya Waislamu, wakawaambia vitu ambavyo kwa mtu ambaye hana misingi ya elimu ya uelewa anaweza kushawishika na kuiona kwamba ni haki. Ikitajwa bid'a kuzua, watu wengine hushindwa kuelewa kwamba bid'a katika nini. Ndio utasikia mtu analeta hoja, kwani msikiti wa Mtume ulikuwa na zulia? Kwani feni zilikuwemo msikitini? Kwa hiyo kama bid'a haifai. Haya maneno hayana mnasaba kabisa kabisa na masala ambayo yanakuwa yanazungumzwa katika masala. Kwani wanapofunga feni msikitini wanafunga feni kama ibada? Au tukitandika matandiko mazuri msikitini kama ibada? La. Kwa hiyo haya tutakuja kuyazungumza. Kwa hiyo ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni wala msizue. Na hii imjenge Muislamu kwamba lolote unalotaka kuliendea katika masala ya dini uwe na uhakika, hili ninalifanya kama ibada, je, limethibiti? Uwe na uhakika ili usijikute unatumia juhudi kubwa, nguvu, mali, muda, alafu mwisho wa siku unajikuta wewe ulishikilia mambo ambayo hayana maana yoyote. Na wako walilasaf watu ambao wamemaliza umri wao katika mambo ambayo wanadhani wako katika ibada, kumbe hamna lolote. Na kama tulivyosema, dini ni nyepesi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu dini wasat, alwasatiyya katika mambo, ukiifuata dini vile ilivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utaikuta ni nyepesi kuiendea kwake, mafunzo yake, taratibu zake ni nyepesi kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna hadha dina yusru wa lan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Dini hii ni nyepesi, ukiitia uzito itakushinda. Watazame baadhi ya watu ambao wameshikamana na ibada ambazo ni batil. Kwanza ile kaifia tu ya ibada yenyewe utaikuta ni shida, ni tabu. Nikupe mfano mdogo, tazama katika mlango wa adhkari. Tu labda wanaambiwa ukimaliza pengine magharibi useme la ilaha illa Allah mara 10,000. Shughuli ya kwanza kuhesabu mpaka zifike 10,000 kweli? Sawa, hatukatai kumtaja Allah, lakini huu utaratibu wa idadi hii Mtume alifundisha kweli? Dalili, kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo ndio kwamba umeleta kitu katika dini ambacho hakikuwepo, Mtume hakusema. Unawatia watu uzito katika dini. Allah anasema ya alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, mara mtajeni kwa wingi. Hakusema mara ngapi.
Sasa wewe kutuambia mara 10,000 au mara 30,000, hii idadi hii umepata wapi? Sema hivyo kama mtu hajaelewa vizuri yataonekana ni matatizo. Sasa ittabi'u, haya maneno kwa hakika ni maneno mazito sana. Ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala msizue, faqad kufitum, mshatoshelezwa. Masahaba wametutosheleza, wameisoma dini kwa Mtume, wameielewa, wametuletea ikiwa safi kama walivyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi tuichukue hivyo kama walivyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad kufitum. Umar ibn Abdul Aziz naye akasema qif haythu waqafa alqawm, simama pale ambapo watu walisimama, wale wema waliotutangulia waliposimama na sisi tusimame hapo. Fa innahum an ilmin waqaf, hawakusimama kwa ujinga tu, an ilmin, kwa sababu ya uelewa uliokuwa mzuri, ndio maana wakasimama pale waliposimama, hawakuongeza wala hawakupunguza. Wa bibasarin nafidhin kafu, na kwa jicho la undani kabisa la kutazama wakajizuia na baadhi ya mambo ambayo leo hii watu huyafanya ni katika dini. Kama utafanya mambo yako alafu yakakufurahisha ukaona yanafaa, basi wewe yafanye kama desturi, usiyanasibishe na dini. Wakati mwingine chukua hii kama ni silaha, inaweza ikakusaidia. Unaweza ukawa unabishana na mtu katika jambo, katika mambo mbalimbali ya kuzua katika dini, ukajikuta mmeingia kwenye mjadala mkubwa, kumbe ilikuwa swali moja tu linatosha kukutosheleza, wala msizungumze muda mrefu. Mtu ana jambo lake analifanya, amelifanya, analijalia ni katika dini. Wewe taka tu bayani kwamba hii unafanya kama ibada au ni desturi yako tu. Ukisema ni ibada, si tunapo pahala pa kuchukua ibada. Jambo hili ni katika dini, ndiyo ni ibada. Ibada haiwezi kuzuka leo kwa sababu wahi umeshasimama. Hakuna wahi. Hili umepata wapi? Bila shaka utakuwa umepata kwa Mtume au limekuja katika Qur'ani. Wapi? Nionyeshe. Kama halipo katika Qur'ani, halijathibiti kwa Mtume, wala hakuna sababu ya kubishana muda mrefu. Ima utuambie ni utaratibu wako tu na dalili yako, kuna ubaya gani? Tutakuacha na mambo yako. Lakini ukisema ni katika dini, utupe dalili katika Qur'an na katika Sunna. Kama hakuna, sisi hizi ndio rejea zetu. Mtume sallallahu ametuelekeza hivyo, nimekuachieni viwili hivi, mkishikamana navyo kikamilifu kamwe hamtopotea, kitabu cha Allah na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni kukazia maarifa katika haya ambayo tumezungumza, na hizi nukuu zote mbili zilikuwa zimesimama katika kutuelekeza swala zima la kuwa ni wenye kufuata katika dini na sio wenye kuzua. Isimame hapa, nafikiri tutosheke na haya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
FaaidaTV, faida tupu.